Kwa jina naitwa B.MARIAM Mkaka, ni katibu wa UWT kata ya Kalangalala, kata ya hapa mjini.
Tarehe 3 umekuwa na semina ambayo ulikuwa ukiwapa semina elekezi viongozi mbalimbali kutoka katika matawi mbalimbali. Labda dhumuni kubwa haswa la semina ile ilikuwa ni nini?
Dhumuni kubwa ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 12, tulikuwa na semina ya viongozi wote wa matawi kata ya Kalangalala ambayo ni matawi 9.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa tuna semina ya kuwajengea uwezo.
Ndio.
Mimi kama mtendaji nilichukua jukumu hili pamoja na kamati yangu ya utekelezaji pamoja na mwenyekiti wangu kuweza kuwajengea uwezo, kwa sababu tumeona viongozi wengi wa UWT wanapokuwa wanachaguliwa hawajui majukumu yao.
Ndio.
Kwa hiyo tuliwapatia semina waweze kuendelea, maana kule chini ndo kuna viongozi, ndo kuna wanachama, ndo kuna wakina mama wengi. Na wakina mama wengi hawajui UWT, wanakuwa wanaona watu wamevaa sare za chama tu, lakini hawajui nini waanze na hao viongozi waliochaguliwa kwenye matawi na wao waanzie wapi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuliwajengea uwezo waweze kuwatembelea wakina mama, wawaambie UWT nini na ni kwa nini wawe kwenye UWT, kwa sababu tunajua kama UWT ndio nguzo ya chama.
Ndio.
Wakina mama wengi wanatokana na Chama cha Mapinduzi, na ndio maana tunasema kwamba UWT au wakina mama ni jeshi kubwa sana.
Ndio.
Wakishikilia chama ni kweli chama kitashinda.
Ndio.
Naam.
Ya katika semina hiyo niliona pia ukisisitiza ukiwaambia wamama kwamba wahamasishe basi mabinti pia na vijana ambao wamemaliza shule ya msingi lakini pia hata wa kidato cha 4 kwamba waweze kujiunga. Labda hii kidogo ungeweza kutoa ufafanuzi zaidi watu wakaweza kuelewa.
Yes, unajua zamani walikuwa wanasomea Chama cha Mapinduzi, kulikuwa ni masomo kabisa watu wanasoma.
Ndio.
Lakini sasa hivi ile siasa imetoka.
Ndio.
Tunaamua hata tuirudishe.
Ndio.
Wanafunzi wanapokuwa wanamaliza la saba bado hajatambua kwamba aende wapi. Sisi tunawashika haraka sana kama UWT, tunawaingiza kwenye Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na tumesisitiza wanapokuwa wanawatembelea, kwanza hakikisha yule dada au yule msichana wa miaka 15 kurudi chini awe na kadi ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Lakini pia aingie kwenye umoja wa wanawake wa UWT Tanzania.
Ndio.
Hasa kwenye kata yetu hii ya Kalangalala wasichana ni wengi sana.
Ndio.
Na hao hao wasichana ambao tunawajenga kuanzia chini ndio watakao kuja kuwa viongozi wa kesho.
Ndio.
Na tunaona kama wakina mama UWT kama UWT inamtoa mwanamke kutoka chini kabisa hadi juu.
Ndio.
Tuna viongozi wakubwa sana ambao wametokana na UWT.
Ndio.
Kuna Mama Samia ametokana na UWT.
Ndio.
Kuna mawaziri, kuna wakina hawa viongozi au mawaziri wa elimu wametokana na UWT.
Ndio.
Wengi sana wabunge ambao ni wakina mama wametokana na UWT. Kwa hiyo UWT ni chombo ambacho kinamjenga mwanamama au mwanamke kuweza kumjengea uwezo wa kisiasa na kiuchumi.
Ndio.
Kwa hiyo hao wadada au wadogo wadogo, sisi tunawajengea uwezo kwanza wa kujiamini, uwezo wa kisiasa wa kuweza kuongea mbele za watu, uwezo wa kiuchumi.
Ndio. Ndio.
Ndio maana hata masomo ya kiujasiriamali tunawafundisha ujasiriamali kusudi waweze kuwa wajasiriamali.
Ndio.
Hiyo yote ni kazi ya UWT. Kwa hiyo viongozi hawa tarehe hii ya tarehe 3 tumewajengea jinsi ya kujiamini, jinsi ya kufanya kazi, jinsi ya kuingia kwenye siasa na kuongea bila kuogopa uoga wowote ule wanautoa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Naam.
Labda pengine unamwambiaje mwanamke kama wewe ambaye bado ana sita sita kuchangamkia fursa mbalimbali ambazo zipo katika serikali, lakini pia kuhakikisha basi na yeye labda siku moja anakuwa kiongozi kama wewe na pengine pia viongozi wakubwa kama ulivyotolea mfano kwa makamu wa rais wa kwanza kwa Tanzania ambaye ni mwanamke Samia Suluhu. Labda unamwambia nini sasa mwanamke ambaye yeye bado hajafanya uamuzi, ana sita sita?
Nafikiri sasa hivi ni muda mwafaka sasa kwa mwanamke kuamka, kuchangamkia fursa kama hizi za uongozi.
Ndio. Ndio.
Mwaka kesho tutakuwa na uongozi, tutakuwa na uchaguzi serikali za mitaa.
Ndio.
Tumewasisitiza sana wakina mama waweze kujitokeza kwenye uchaguzi huo, wachukue nafasi za uongozi, kwa sababu uongozi huwezi ukakurupuka tu kaanzia juu, tunaanzia chini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaanza chini, unagombea nafasi hizo ndogo ndogo, watu wanaenda wanakuona una uwezo gani. Kwa hiyo tumewasisitiza wakina mama ambao bado wamelala waamke, na kweli wakina mama wameamka, wameuliza maswali mengi kwamba hata mimi naweza nikaingia kwenye UWT nikawa kiongozi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukasema ni kweli unaweza ukaingia na unaweza ukawa hata kiongozi wa serikali ya mtaa, wewe ndio unakuwa serikali unaongoza.
Ndio.
Ni kweli wakina mama tunaweza sana.
Ndio.
Na ndugu mtangazaji, mimi nikwambie katika kaya zote Ambazo zinaongozwa na mwanamke, ile kaya huwa inakuwa imara sana kuliko kaya za wanaume.
Ndio.
Kwanza mwanamke ni mwanamke anayejisimamia sana.
Ndio.
Hata ukienda kwenye semina mkapewa posha shilingi 20,000, kesho mkarudi, ukimuuliza mwanaume kwamba umebakiza shilingi ngapi ile jana mliopewa, atakwambia kwamba mimi sina hata mimi.
Ndio.
Lakini unaweza kumwambia mwanamke kama mimi bado na shilingi 15,000, ametumia shilingi 5,000 tu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kumbe ndio maana tunasema kwamba akina mama tunaweza kutunza familia na tunaweza kufanya kazi. Sisemi kama tuna waziri, lakini tuna uwezo wa kufanya kazi.
Ndio.
Yes, kwa hiyo wakina mama waamke wafanye kazi na wajiamini.
Ndio. Unazungumziaje kwa upande wa wanaume, kwa sababu pia kuna changamoto. Kuna wanawake ambao wanatamani kuingia katika ulingo mzima wa kisiasa, lakini wanakumbana na vipingamizi kutoka kwa waume zao. Labda pengine unawaambiaje wa baba?
Mimi nasema kwamba wababa waache wanawake wajitoe. Kama unajua mtu kama akihitaji kugombea, hicho kitu kimetoka moyoni mwake.
Ndio.
Ninawasihi sana wanaume waache wakina mama wajitokeze wagombee nafasi mbalimbali.
Ndio.
Na sisi pamoja na kwamba wanaume wanawakataza wake zao, nirudi tena kwa wakina mama. Wakina mama wengine wakiwa na nafasi kubwa tena wanaanza kuwadharau wanaume.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo vinaenda mmoja, vinaenda pote pote.
Ndio.
Kwa hiyo wanawake na wao tunapopata nafasi kubwa, hata waume zetu wakituruhusu, basi ule uongozi usiufanye ukaushusha paka chini. Wewe utabaki kuwa mwanamke ambaye kwa hadhi yako unakuwa ni mwanamke lakini ni kiongozi. Lakini na viongozi wa kina mama, wanaume wawaheshimu kwamba ni viongozi, wanafanya kazi inawezekana, inatosha vizuri kwa jamii na inaonekana.
Ndio.
Na ndio maana tunaomba sasa wakina baba wawapatie nafasi wakina mama wafanye kazi za kijamii, wafanye biashara, wafanye kazi za kiserikali, wawe viongozi waongozi.
Sasa basi mimi nashukuru sana kwa maelezo hayo mazuri kabisa ambayo imejitosheleza.
Naam.
Naamini mwanamke yeyote ambaye atakwenda kusikia mahojiano haya basi atainuka na kuhakikisha basi anatimiza ndoto yake pengine ya kuweza kuwa kiongozi mkuu katika nchi yetu hii ya Tanzania.
Nakushukuru sana mtangazaji. Nafikiri baada ya hii semina sasa tutaanza kufanya follow up.
Ndio.
Tutatembea tawi moja baada ya jingine, Rwenge, Katoma, Kalangalala, Ihayabuyaga, Tambukareli na Mbugani. Ni matawi 9, lakini tunahitaji, je, kile tulichofundisha wamekifuatilia na wamekifanya? Tutafuatilia tuone masomo yamefanyika vizuri na wameyaelewa. Tutatembea na tunakukaribisha katika kipindi hicho, tuwe wote tuone maendeleo ya semina yetu kama yamefanya kazi.